Madaraja makubwa makubwa yale ya nchi. Kwa hiyo thamani yake ni bilioni 12, lakini huyu kocha Sheikh, mimi nakupa hii. Watu wengi watazungumza sijui sifa na nini na nini za kabla. Mimi nikupa ya kwangu. Nitajie katika makocha wote waliokuja Yanga hawa wa hivi karibuni, yupi ambaye alikuwa na CV huko alikotoka alafu akaja hapa ndo akawa yeye anaonekana huko alikotoka na mabalaa? Yaani sisi tunamchukua mtu balaa atakuja kulifanya Yanga. Yaani balaa atakuja kulifanya Yanga. Yaani sisi ndo tutamtambulisha huyo mtu kwenye dunia kwamba huyu uwezo anao na ana uwezo wa kufundisha klabu yoyote. Tumemtambulisha Profesa Nabi, tumemtambulisha Miguel Gamondi, tumemtambulisha sasa Ramovic. Mtapata yale mabalaa yote ambayo dunia inataka kuwatambua makocha. Tunaenda kumtambulisha Ramovic. Shekhe, pira la Kijerumani pale Benjamin Mkapa, na sisi mashabiki wa Yanga unajua sasa hivi pale ukienda Benjamin Mkapa unakuta ni vijana tu. Yaani tutakuwa tunaendana na kocha wetu. Yaani amsha amsha.
Na ana staili yake moja kwenye ile anasawazisha mechi ya Mamelodi, anaenda kukumbatia mashabiki. Kama alikuwa anasema bwana ndo mnakaa VIPB pale.
Sasa sisi ndo tunakaa VIPB, ndo lishapewa jina kwamba lile ni jukwaa la
Mfano mechi gani hapo ndo anakuja kuwakumbatia tayari mtu kashakufa.
kwa hiyo na madunduka hiyo inapigwa pasi ya kwanza, inapigwa pasi ya pili ile pale watu wanaweka. Unalijua hilo pira lakini la Liverpool lile la Jurgen Klopp. Inapigwa pasi ya kwanza, inapigwa pasi ya pili unawekwa. Inapigwa pasi ya kwanza, inapigwa pasi ya pili unawekwa. Chuma ya tano, chuma ya sita. Ndo anavyokujaga sasa baba.
Kwa hiyo kushangilia.
Wanakuja.
Wanakuja acheche.
Acheche babake. Weka mbali na watoto. Hilo kocha la Kijerumani babake.
Alafu pale ukute linakuja kurukia labda ndo godi sasa.
Wanakuja. Oya mwanangu, ndo tuko kule sasa VIPB na mimi ndo namuona. Yaani anavoruka na mimi ndo ninavomrukia. Oya kocha wetu. Oya hiyo VIPB. Oya sasa hivi ni raha mustarehe. Muda wote attention tunamvizia kocha wetu aruke turuke naye. Na tunamwambia we ruka tu, hata kama una simu njoo ruka na sisi. Utarudi nayo simu yako.
Utarudi nayo.
Simu yako utarudi nayo.
Angeruka wapi asingerudi nayo?
Na wewe kocha mwanangu umpeleke wa madunduka akaruke na wallet. Akirudi ana. We, unawajua unawasikia. Swaumu kali wale watu, sio mchezo. Wana swaumu ya dunia. Bana, vita ni vita na vita vimefika. Sasa hivi kilichobakia ni kitu kimoja tu. Mashabiki kwanza kukata tiketi, kwa sababu tiketi tayari ziko zimeshaanza kuuzwa, na mimi alhamdulillah nimebahatika leo kusogea hapa kwa ajili ya kukata tiketi. Tujitokeze kwa wingi kwenda kuishuhudia timu yetu. Ili pira la Kijerumani sio pira la kupitwa. Mmemwona mzee wa Cuba hapa Fumao Mshairi amerejea, tunategemea tutapata kitu kizito cha Kijerumani.
Ah, shatupa.
Ashatupa.
Ana kifua yule.
Basi hiyo shughuli imeisha. Tulipata shairi la Kijerumani na sisi tuenjoy na pira la Kijerumani. Saya dede. Hawa watu watakaopiga mbelenge mbelenge wote kuhusiana na mwalimu, sisi tunawasubiri wamuone mwalimu akiwa hapa. Yaani mwalimu anaweza akawa huko mzuri, huko mzuri, huko mzuri, akienda kwa wengine anakuwa mbaya. Mwalimu anaweza akawa huko mbaya, huko mbaya, huko mbaya, akienda kwa wengine anakuwa mzuri. Mifano mnayo Benchika alikotokea, yule mwingine kuku wa Kimadrid sijui alikuwa mdogo wake na Zidane, mmeona wamekuja na sifa nyingi, wameondoka na naniliwa, wameondoka na aibu. Lakini Wamba wamekuja na sifa za kawaida.
Sema huyu Fadlu ana roho mbaya.
Na nani Kipadri?
Fadlu Davids.
Hamna mwalimu pale.
Ana roho mbaya.
Hamna mwalimu pale Sade.
Na nyinyi mmeenda kujibu eti suti.
Isa Dede pale hamna mwalimu.
Suti vipi suti?
Isa Dede pale nakwambia mimi narudia tena. Fadlu sio mwalimu wa mpira kabisa, hamna kitu. Yaani hamna kocha pale kwa Fadlu Davids.
Fadlu Davids kocha yupo hayumo? Yumo au hayumo?
Narudia tena, Fadlu Davids hawezi kuwa mwalimu wa kupata mafanikio kwenye ligi hapa. Mimi nakwambia huyu mwamba si umeona kashaingia. Ngoja uone shughuli yake. Ndani ya siku mbili tatu tu utajua kweli Yanga wamechangamka. Yaani tukicheza na Al Hilal tu.
Lakini mbona vyombo vikubwa kule baadhi ya mashabiki na waandishi wanasema bwana Fadlu Davids ni hatari kuliko kocha wenu.
Nani kasema?
Watangazaji wakubwa wanangu, au tumpigie hapo zungumze naye.
Waambie hivi, si wanakutana wenyewe kwa wenyewe hapa. Si tutaona kwa macho. Hatutaki stories za kusadikika yaliyotokea South Africa. Si tunataka tuone hapa.
Watakutana.
Watakutana tu, yani hilo swala la kukutana ni swala la muda kabisa. Yani watakutana, alafu tutamuona nani mwamba nani kiande.
Tutamuona kwenye dabi hizi hapa zinakaribia, wala ziko mbali. Isa Dede. Hata huo mpira wa CAF Champions League, kwa sababu Fadlu anashiriki mashindano ya chochoroni, lakini yale yale ya uchochoroni na haya ya Champions League ambayo anashiriki Mwamba, utakuja kuona kati ya Mwamba na yule wa uchochoroni.
Lakini wengine watia shaka kama anaanza na mguu mbaya, manake mguu anaoanza wa kushoto baada ya kupeleka wa kulia, kwa sababu anaanza na ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal.
Alafu hakuna mwanamume ambaye anaweza kupambana na maisha kama mwanamume ambaye anaingia anakuta nyumba ina matatizo, yeye anaenda kuweka sawa. Achana, mwanamume anaingia anakuta nyumba ina matatizo, anaenda kuweka mambo sawa. Yaani kakuta hapo sijui watu wapoteza mechi mbili, Mwamba kaingia hapo ndo kwanza mechi ya kwanza ya makundi ya Champions League ya Afrika, afu Mwamba ndo anaenda kuweka mambo sawa. Ogopa sana hiyo, nakwambia Sadek. Hiyo ogopa sana. Yaani ukimwona mwanamume anakubali anaambiwa bwana huo mto una mamba, hali chakuwa sio nzuri.
Navuka.
Yeye ndo anasema mimi ndo navuka sasa. Mimi ndo naingia sasa. Yaani hayo mambo alifanya Mwamba mmoja tu, Nabii Musa.
Muuza chips anakwambia wewe demu usimtongoze. Muuza chips anakwambia usimtongoze.
Usimtongoze huyo. Yaani ukishaambiwa hivyo na muuza chipsi. Yaani shekhe, ujue muuza chipsi kaona mengi au boda boda anakwambia hapo.
Hapo unamtongoza sasa.
Hapo wewe unaenda sasa unasema mama watoto mimi nataka nikuoe kabisa. Unaita na shehe, unachukua shehe unaweka na mkeka kabisa unafunga ndoa.
Ndio Hitler naye kaja hivyo.
Watu wanashangaa yule kaoa pale. Halafu Mwamba ndo anakwambia sasa sawa, mambo yote ambayo watu wanayaona hayawezi kuwa sawa. Ndio unashangaa sasa bibie mara kavaa ushungi, mara anaingia msikitini anakula ibada zake. Saa Dede, tukutane Benjamin Mkapa na Al Hilal.
Bwana, sasa sisi ndio tunaendelea.
1-1 kwa Mkapa, akatufunga kwao goli 1-0. Sasa hichi kisasi cha Al Hilal Omdurman pia tusiache kipite. Na jambo zuri, huyu Al Hilal Omdurman ameshaonyesha dhahiri shahiri, anaka urafiki urafiki hivi, anaka ujamaa ujamaa hivi, anaka ushirikiano ushirikiano hivi na mmoja wa mtu hapa, sitamtaja jina, kashaonyesha Al Hilal Omdurman anaka ujamaa ujamaa hivi, ana kama ka ushirikiano ushirikiano hivi, kama haba kama haba hivi na mmoja wa mtu hapa Tanzania, na anajijua. Tuwaambie jamani, tuwaambie vita ya Yanga safari hii asikatize mtu mbele. Vita ambayo tunakwenda kupigana tarehe 26 asikatize mtu mbele. Kwanza kuna bendera ya Yanga inatangulia, pili kuna bendera ya taifa inatangulia. Tafadhali sana, kama una vimahaba mahaba, una vimapenzi mapenzi na Al Hilal Omdurman, subiri tarehe 26 imalizike, tusitafutiane lawama. Asikatize mtu mstari huu mbele. Na hivi tuna mashine ya Kijerumani, maanake Mjerumani apigani vita ya laptop kwamba kaseti bomu hivi na hivi eti liruke lizunguke liende hivi. Hapana, Mjerumani ni uso kwa macho. Tafadhali, nasisitiza tafadhali, asikatize mtu kwenye njia yetu mbele tuelekea tarehe 26. Mnapendana na Al Hilal, mna mahaba yenu, subirini tumalize jambo la taifa hapa, vinginevyo tutafutiana lawama. Tumetamka hapa mapema kabisa, atakayekatiza mbele kutoka leo tunavyoanza maandalizi, tukitoka hapa kuna kao, umeona hao wanakuja viongozi wa matawi hapa, kuna kao cha wazee hapa, kuna kao cha viongozi wa matawi, jambo limeshaanza hii. Tukitoka hapa kuelekea tarehe 26 asikatize mtu kwenye njia yetu, usilete mazoea hapa, tusizoeane zoeane kutoka leo kwa tarehe 26. Tuacheni Yanga tufanye jambo letu hapa. Kwa sababu hizo tatu, niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tuonyeshe hasira zetu, tuonyeshe kuumizwa kwetu kwa kuzishambulia tiketi na tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 26, ukimwambia ndugu na jamaa na rafiki yao kwamba hatucheki na yoyote tena, tunakwenda kuilinda Yanga yetu, tunakwenda kutafuta heshima ya Yanga ambayo hapa katikati imepotea.
Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tiketi zimeshaanza kuuzwa, tununue tiketi tuanze maandalizi kwenda kwenye mchezo huu. Kuhusu hamasa ya mechi hiyo, hamasa rasmi zitaanza pia tarehe 20. Wakati tunazindua jezi hapa ndio tutaanza pia hamasa za mchaka mchaka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tawi kwa tawi, mpaka tuhakikishe tiketi zimemalizika, tunakwenda Benjamin Mkapa kuifanya kazi ya wanayanga wapate furaha. Nakaribisha maswali matatu tu, tupishe kikao cha wanayanga kiendelee. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari.